Mambo vipi mtazamaji wa The Walking Bridge? Natumai unaendelea vyema sana hapo ulipo. Karibu sana. Hii inaweza kuwa nikasema ni episode yangu ya 12 ya Uchaguzi Unleashed. Na siku ya leo nataka kuzungumzia hiki ambacho kinaendelea hapa Tanzania. Kama tunavyojua kwamba tangia tarehe 28 ya mwezi wa 6 Chama cha Mapinduzi CCM kilifungua gurudumu la uchukuaji wa fomu, na gurudumu hili lishahitimishwa tangu mwezi huu wa 7 ulivyoanza. Na sasa nimeshuhudia wanasiasa, hususan mwanasiasa mkubwa sana hapa Tanzania Zitto Kabwe akisema kwamba bunge letu la Tanzania linadharaulika kwa sababu ya kwamba watu wengi wanaotoka katika kada za sanaa, yani wachekeshaji, waimbaji na waigizaji wamejitokeza sana katika kugombea, akisema kwamba ni kwa sababu bunge letu linadharaulika. Lakini hii sio kweli, ni mtazamo wa kibinafsi sana. Nasema ni mtazamo wa kibinafsi sana kwa sababu kila mtu hapa Tanzania ana nafasi sawa ya kugombea nafasi yoyote ile ambayo anahitaji. Na the fact kwamba mtu fulani ni msanii au ni mchekeshaji haimaanishi kwamba hana sound mind ya kuweza kuwawakilisha watu. Tukumbuke kwamba Tanzania kinachohitajika ili uweze kuwa mbunge ni kwanza ujue kusoma na kuandika. Lakini kujua kusoma na kuandika haishii tu hapo kukufanya wewe kuwa mbunge. Tunaenda mbali zaidi katika namna unavyotambua matatizo ya jamii yako, maeneo unayoishi. Sasa kama hawa wachekeshaji wanajua maeneo wanayoishi, wanatambua vyema shida za Watanzania, na in fact waigizaji ni moja wa watu, waigizaji na wasanii ni moja wa watu ambao wamekuwa wakiwasilisha matatizo makubwa ambayo yanaikumba jamii kuliko hata wanasiasa. Wanaigiza reality. Msanii kama Mkojani wanamchukulia poa. Niliona alipochukua fomu watu wakawa wanacheka kwamba oh, Mkojani. The fact kwamba Mkojani anaweza kucatch your attention akakuchekesha. Mkojani ana subscribers wangapi? Mkojani ana followers wangapi? Kwanza Mkojani ni msanii ambaye amefikia hatua hata ya kuanzisha kampuni ya kusaidia wasanii wengine katika kampuni yake. Tujiulize, mwanasiasa kama Zitto Kabwe, ni kitu gani kikubwa ambacho umefanya kuwasaidia watu wengine? Sasa kama mwanasiasa kama Zitto Kabwe hamna hata watu ambao tunaweza tukasema taasisi hii imeundwa na Zitto Kabwe na inasaidia watu katika masuala ya kijamii, hususan kuwaingizia kipato, tutasema kwamba yeye ana faida gani hasa? Siwezi ku underestimate the power of Zitto Kabwe katika nchi hii. Policy ambazo ame-influence, mabadiliko ambayo amechochea, lakini siwezi kukubaliana naye kwamba wasanii wachekeshaji hawafai kugombea katika serikali, kwa sababu mtu ambaye anahitaji kugombea au anahitaji kuwa mbunge au kiongozi katika nafasi ya serikali anahitaji kwanza kuwa tayari kuwa na wito ule wa kuitumikia jamii, kwa sababu mambo mengine katika uongozi hakuna fundi wa uongozi. Hata Zitto Kabwe mwenyewe pia amekuwa akijifunza kuwa vile alivyo leo. Nategemea hata hawa wasanii ambao wanaanza wanaweza pia kujifunza na wakawa wanasiasa bora. Tuchukulie mfano kama wanasiasa, tunamfahamu Professor J, tunamfahamu Sugu, lakini pia tunamfahamu Mwana FA. Hivi unadhani kwamba kwa sababu hawa wanasiasa wenyewe ni waimba hip hop kwamba wao ndio wana akili kubwa sana kuliko wasanii wengine? Ni vile tu kila mtu anachagua afanye sanaa gani. Lakini nikurudishe nyuma kwamba nchi hii ya Tanzania imewahi kutawaliwa na mwanasayansi mmoja tu ambaye ni Dr. John Pombe Magufuli. Wanasiasa wengine wote akiwemo hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa social art. Mwalimu Mwinyi alikuwa social art. Tena Mwinyi naye pia alikuwa mwalimu, Nyerere alikuwa mwalimu. Na mtu ambaye alikuwa ni msanii typically ni Mheshimiwa Benjamin Mkapa. Mkapa katika kitabu chake cha My Life My Purpose amekoti shairi lake aliloandika ambalo linaitwa Facing the Volcano. So Mkapa pia alikuwa msanii na alikuwa mwandishi wa mashairi. Sio hivyo tu, wapo watu wengi sana ambao wanatoka background ya sanaa. Kibaya ambacho kinaonekana hapa ni kwamba kwa sababu hawa wasanii, kwa sababu hawa wachekeshaji, hawa waigizaji na wasanii wa kuimba wamechukua fomu kupitia Chama cha Mapinduzi, ndio maana inaonekana kama vile hawana maana.
Lakini mwananchi, nikwambie kwamba katika kipindi hiki tuangalie watu ambao wanakuja kuleta matabaka katika jamii, watu ambao wanaona wao ndio wanastahili zaidi katika kupata nafasi mbalimbali kuliko watu wengine. Nikusihi kwamba mtu hata kama ni msanii wa vichekesho, mtu ni msanii wa kuimba au ni msanii mwigizaji, ana akili kubwa sana. Huyu msanii kuchukua hatua ya kuweza kutengeneza kitu bora, the creativeness ambayo ameitumia katika kujenga sanaa yake, akitumia huo ubunifu wake katika kuleta maendeleo katika jamii yako, naamini jamii inaweza kupiga maendeleo makubwa. By the way, tutakuwa na mchanganyiko mkubwa sana katika bunge letu kwa sababu tutakuwa na representation ya watu kutoka kada mbalimbali kuliko kuwa na watu tu ambao wanatoka katika kada ya siasa ambao wakati mwingine wanatumia wakati mwingi kujifunza kuhusu masuala ya kijamii. But having these artists, wasanii, wachekeshaji, waimbaji na kila mtu katika bunge inaleta inclusiveness. Na mimi nitoe wito kwa Chama cha Mapinduzi, wasanii wengi wamejitokeza kupitia Chama cha Mapinduzi. Hii ni imani kwamba Chama cha Mapinduzi ni cha kila mtu. Wasanii pia wapewe nafasi, wasanii pia wanastahili kuchaguliwa, na msanii anaweza kuwa kiongozi mkubwa. Wabado wakadabau fikiri, nihitimishe kwa kusema kwamba usiache kusubscribe The Walking Bridge. Naitwa Said Ramadhani.